Karibu sana. Leo ni siku nyingine tumekutana hapa, na huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao karibia kila siku. Tunakutana hapa tukiwa na lengo la kujifunza na kufahamu vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui. Tunakutana na watu wanaofahamu mambo mengi, kabla yake waliishi maisha ya aina fulani, lakini baadaye kuna mkono wa Mungu ukahusika pale, ukawatoa na kuwatoa kule. Kwa hiyo kuna uponyaji fulani waliopata kutoka kwa Mungu mwenyewe, na ndio maana mpaka sasa wako hai, na baada ya kuwa wako hai sasa wanakuwa ni wengi wanakuwa wanamtumikia Mungu baada ya kuwa amewaokoa, na wanajisikia amani na faraja kufanya hivyo, kwa sababu Mungu ndio kila kitu, huwezi kumkimbia. Na tuko hapa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kipindi hiki kipo kwa ajili ya kutuelimisha, kutupa knowledge kuhusiana na neno la Mungu, kuhusiana pia na madhira ya Bwana Shetani. Kwa hiyo leo ni siku nyingine tumepata bahati ya kukutana na mtumishi hapa. Mtumishi huyu ni miongoni mwa watu ambao miaka ya nyuma waliwahi kuishi maisha ya giza, kwa maana walikuwa kuna ushirikina mkubwa, uchawi, na kuna matukio mengi sana ambayo waliyafanya kipindi hiko. So wakati huu ni wakati mzuri wa kuweza kukutana na wewe hapo, akwambie alipitia nini, aliona nini na alifanya nini. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kujifunza na kusikia vitu vingi zaidi kutoka kwake. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima?
Nzuri.
Salama.
Salama, habari ya uzima?
Safi kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru na nimefurahi kukutana na wewe,
Ndiyo. Amina, nami nimefurahi kukuona na kukutana.
kwa sababu kukutana na wewe hivi maanake najua kuna vingi ambavyo nakwenda kuvisikia ambavyo nilikuwa sivijui mimi pamoja na mtazamaji hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuna vingi sana ambavyo tutakwenda kuvisikia, lakini pia wewe ni mtumishi, bila shaka hatuwezi kumwepuka Yesu Kristo, tutamsikia sana kwa sababu ndiye aliyekuokoa.
Amen. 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 Amen.
Sawa, kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Majina ni nani? Kihistoria kidogo.
Mimi ni mwenyeji, nimezaliwa pale mkoa wa Katavi, sehemu moja panaitwa Mwese.
Ndio. Okay.
Hiyo ni kata au tarafa ya pale Mwese, na mkoa wetu ni wa Katavi, na tuko pembeni kabisa na mbuga za Mahale pale Kigoma.
Mm. Okay. Mm.
Yaani ni kwamba naenda kuchunga wanyama wangu mbuga za Kigoma.
Ah.
Sasa mimi ni mwenyeji wa pale, nimezaliwa pale.
Mm. Okay.
Kwa majina yangu naitwa Leonard Dionisi Maliti.
Mm. Okay. Sawa. Na mambo yalianzaje?
Hii ni historia ndefu kwa sababu na historia ndefu toka maisha ambavyo niliishi, nilivyozaliwa na kuishi.
Okay. Mm. Mm.
Pia kuna hali ya historia pale ambayo ningeweza nikaifika hapa nikakueleza ili ukaisikia vizuri.
Tupe yote. Yeah. Sawa. Na
Na nipende kabisa nichukue hatua hii kwanza nimshukuru Mungu wakati tunaendelea na kipindi chetu ili Mungu aweze kutusaidia kusimama sawa sawa.
sawa. Amen, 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 amen.
Baba, ninakubariki, ninakuinua. Asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo Bwana umenikutanisha pamoja na mtangazaji wako huyu ambaye Mungu umemwandaa katika dunia hii ili kuendelea kufuatilia Mungu shuhuda, ili kuweza kutembeza neno lako likifike kuwasaidia watu sehemu mbalimbali. Ninakuinua, ninakubariki, ninalitukuza jina lako. Sante mfalme wa falme, Bwana mabwana. Ninaomba neema yako Mungu ikae pamoja nasi. Roho Mtakatifu tuatamie sasa. Tuongoze Mungu mwaminifu. Nisaidie nami Bwana kuyafunua yale Mungu ambayo yanaweza kuwajenga watu wako katika mataifa, kabila na lugha dunia nzima. Baba, watakaposikia waweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako ya kutosha Bwana. Mkono wa Mungu wenye nguvu uambatane pamoja na ushuhuda huu, ukawafungue maelfu kwa maelfu wakamrejee Kristo. Kama Bwana kusudi lako Mungu umesema kila aliye na mwana anao ushuhuda. Baba, nao ushuhuda kwa ajili ya kutukuza jina lako. Ni katika jina la Kristo Yesu ninaomba, amen.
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 Yeah.
Aha, kwa hiyo nikazaliwa pale kijijini.
Mm.
Pale kijijini nilipozaliwa nikakuwa pale katika familia ya watoto 9.
Sawa. Yeah. Ndio, ndio.
Nikakaa pale nikawa nimesoma pale pale kijijini, shule yetu inaitwa shule ya msingi Lugonesi.
Ndio. Ndio.
Nikasoma na nikiwa nafika umri kidogo wa kuanza kufuga, wazazi wangu walikuwa na mifugo, wafugaji, na mbuzi na ng'ombe.
Wafugaji. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tukawa tunawachunga wale wanyama, nawachunga, na baadaye sana baba yangu alifurahia sana kuona ninavyowachunga, waliendelea kuzaana sana.
Mm. Mm. Ah, okay, sawa.
Basi akasema hata wale wanyama tuwaite kwa jina langu. Wakawa wanaita kwa jina langu. Yaani wanyama wanasema wanyama ni wa kwako sasa.
Jina la wako wewe?
Ni wa kwako wanyama.
Ah, sawa.
Hawa mbuzi ni wa kwako, hawa ng'ombe ni wa kwako.
Oh. Leo uko na nyola unaitwa jina gani?
Sasa nachokisema kwamba niseme kwa jina langu ina maana kwamba walisema, yani niseme tu yani kwamba wakasema hawa ni wa kwako.
Eh.
Watakuwa ni wa kwako.
Ah. Mm.
Sawa eh? Mimi niliitwa Leonard.
Mm.
Jina la kubatizwa, lakini nilikuwa na jina ambalo lilikuwa ni maarufu sana pale kijijini, ambalo nilibatiza baba na mama.
Okay. Okay.
Nilikuwa naitwa Kadogo.
Kadogo.
Kadogo ni jina kabisa la asili na watu wengi wanalifuatilia na walijua.
Okay.
Kadogo ni jina ambalo natoka utoto na hata hapa mjini kuna watu nikutana nao wananijua kwa jina hilo.
Kadogo.
Kadogo.
Okay.
Limekuwa ni maarufu. Kwa pale kijijini ikawa nachunga wa mifugo. Kwa hiyo wazazi wakasema hawa tuwaite kwa jina lake jamaa kwa sababu wanazaa sana.
Okay.
Mimi nikaona sawa tu. Lakini baadaye waliendelea wakazaana wakakuwa wengi.
Ndio.
Mimi bila kuwa nao wanyama wangu pale binafsi, lakini nilifuga wa nyumbani.
Ndio. Okay.
Baadaye nikaenda nikamaliza shule, nikatoka pale kijijini. Na pale kijijini kwa na historia nyingine, nilikuwa nacheza sana muziki wa dance mimi.
Okay, sawa.
Hiyo ni umaarufu, hata ukienda kijijini kwangu kauliza nani alikuwa anacheza zamani dance hapa kijijini, watakwambia ni fulani Kadogo, sasa hivi hayupo, yuko Morogoro. Kwa hiyo hicho kipawa pia kilikuwa nacho cha kucheza sana. Na nilikuwa sijawahi kuona TV, lakini nilikuwa naweza kuimba nyimbo kina Pepe Kalle, kina Koffi Olomide, naimba na kopi mpaka napiga gitaa mdomoni.
Okay.
Alafu nikiwa nachunga huko porini watajua kabisa niko sehemu fulani siku hiyo.
Okay.
Wakifuatilia.
Sauti zile.
Naimba sana porini huko, na nilikuwa na hamu sana kwenda kuimba na mwanamuziki Koffi Olomide.
Sawa sawa.
Lakini sikuweza kufikia huko. Baadaye nikakuwa pale kijijini, nikamaliza shule.
Yeah.
Nikatoka pale kijijini. Nikaja kwenye mji sasa pale Mpanda mjini kati. Nilipofika Mpanda mjini kati nikafanya kazi moja ya kuchoma nyama za kubanika kwenye nyavu.
Okay. Kipindi hiko umekukua.
Nimeshakuwa sina ngapi huko, nishakuwa nimemaliza shule na miaka mingi, nimaliza na miaka mingi.
Okay. Sawa.
Hiyo 97 huko, yani nimaliza na miaka mingi juu kidogo.
Sawa.
Tulianza shule sisi kipindi hicho tulikuwa, yani nilianza shule na miaka 15, sio kama hizi za sasa.
Sawa.
Nilianza nikiwa na miaka mingi.
Sawa.
Kwa hiyo tayari nikawa nachoma nyama pale Mpanda. Yule bosi kwanza, kuna sehemu ya kwanza nilianzia, nikawa nachoma pale nalipwa shilingi 7,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Okay.
Ambacho kitu hicho kuna maaskari fulani walikuwa wanakuja kula nyama pale, walikuwa wanafanya katika sehemu hiyo ilikuwa inaitwa Super City.
Yeah.
Wanafanyia kazi mikaribia na hapo kwenye, walikuwa na njia panda za hapo ndo wanasimamia wa jamaa.
Yeah.
Baadaye walikuwa wanakuja kula nyama pale. Basi wakiona ninavyotengeneza nyama vizuri kwa ubora na nafanya kazi kwa ustadi sana, wakanipenda sana.
Okay.
Basi kuna kijana mmoja alikuwa anafungua hoteli yake mjini kati, Marango Hoteli pale Mpanda kati.
Okay.
Wakaenda wakamzungumzia habari zangu.
Yeah.
Wakija pale anaona bosi alivyokuwa ananipeleka. Kuna wakati bosi alikuwa mkali, ana maneno makali, afu mimi naifanya kazi vizuri.
Yeah.
Kuna wakati kama treni ilikuwa ikija siku ya Jumanne, nauza kuku 50 peke yangu.
Yeah. Kwa siku moja.
Pesa nyingi, lakini nalipwa 7,000 kwa mwezi.
Yeah. Ah,
Bado napelekwa kwa maneno makali, lakini nanyenyekea tu.
Yeah. Okay.
Siku moja akaenda akamjulisha yule bwana, ilikuwa karibia na Christmas ya mwaka 2000. Akamjulisha yule bwana, yule bwana akakubali, akasema aje huyu kijana.
Yeah.
Nilipofika pale nikakuta ile baa ni mpya, yani kila kitu bado hakijafanyika.
Yeah.
Akafika pale akaniambia, wewe nakubidi tu uje hapa. Nitakupa chumba hapo utakuwa unakaa, kwa hiyo utafanya kazi hapa. Sawa sawa.
Okay.
Akaniambia Kadogo sawa, nikamwambia sawa. Kanipa chumba, kuanzia siku ile nikaanza kazi pale kwake.
Okay.
Basi nilipoanza kuchoma nyama pale, kwa kweli nilikuwa na watu wengi. Alafu ilikuwa peke yangu. Nakumbuka ilifika Christmas niliuza nyama. Nilikuwa na speed kiasi kwamba nikienda sehemu napeleka nyama, nikifika na sikupoteza pesa.
Yeah.
Naenda na nawisha na nikirudi watu wanakuja kunao wenyewe. Napeleka speed sana.
Okay.
Nilipenda kazi, nikaipenda sana.
Okay, okay.
Kama ya kwangu, nikaithamini ile kazi na bosi akanipenda.
Yeah.
Kwa hiyo akawa kila siku ameniambia jioni ikifika niwe nakunywa bia moja.
Okay. Ya kila siku jioni.
Kila siku jioni.
Okay.
Baadaye siku nyingine alikuja akaniambia, naona usinywe bia haina kusaidia chochote.
Yeah.
Ukifika sikukuu kachague nguo nzuri nitailipia.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Kwa hiyo pale Mpanda ananilipa.
Lakini anakulipa. Okay.
Ayali nilipa vizuri tena vizuri.
Yeah.
Kutoka hapo yule bwana nikafanya naye kazi sana. Pale Mpanda nikafahamika sana.
Okay.
Ukienda Mpanda napo pale mjini ukiuliza nani alikuwa anachoma kuku sana, tulikuwa watu wawili maarufu.
Okay.
Michael na mimi. Mimi nilikuwa Deluxe Bar, Michael alikuwa Katavi Bar.
Okay.
Kwa hiyo tukakimbiza sana. Mimi nikapata jina pale na nikawa mtu kama ni wa pili pale Katavi.
Okay.
Nikamaliza ile kazi nikatoka. Sasa mamangu alisafiri akaja hapa Morogoro. Kuna dada yangu mmoja anaishi Morogoro hapa.
Yeah.
Alipokuja hapa akaniambia, alinipita nikiwa pale Mpanda mjini, anatoka kijijini anapita anakuja kwa dada yangu huko.
Okay.
Akaniambia, ninaomba ukitoka hapa usirudi kule kijijini, bali wewe utakwenda kwa dada yako.
Yeah.
Sasa bahati mbaya mama alivyoniacha pale kwa maneno hayo, alifika Morogoro akafa huko Morogoro.
Yeah. Alifariki.
Akafariki. Kwa hiyo akazikwa. Mimi nikaja sasa kuona tu pale mama alikozikwa nini na nini kwa dada pale kuona.
Okay.
Baadaye nikaanza tena maisha huku.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilipoanza maisha hapa nikafanya kazi Msamvu, nikauza chipsi. Sasa pale nilipokuwa nauza chips Msamvu, nilikuwa stendi ya zamani ilikuwa chini. Pale nilikuwa napata wateja wengi, lakini kuna changamoto nilikuwa nakutana nayo pia.
Ipi?
Lakini mimi sikuona kama ni changamoto sana kwangu.
Okay.
Pamoja walikuwa wanakuja watu wengi wana shida, mara na njaa, mara wengine tumepoteza nauli tunaomba tusaidie, basi mimi nawapa.
Mm.
Nilikuwa sijali kwamba nimepoteza mtaji au napoteza faida ya kazi yangu.
Mm. Okay.
Nikawa nawapa.
Mm.
Ilifikia dada yangu akasema utakufa maskini.
Okay.
Wewe unakuwa tu na roho ya wepesi sana kutoa.
Okay.
Nikamwambia akaniambia utakufa maskini, nikamwambia hapana.
Mm.
Nakumbuka baba alikuwa anawakarimu watu nyumbani.
Yeah.
Alikuwa anapokea wageni. Kuna siku baba yangu alishapokea kichaa.
Okay.
Yule kichaa alikuwa anatokea nchi ya Uganda, sijui alipoteleaje, akaja na pesa nyingi sana kwenye mfuko ambazo zilikuwa tayari zimeshaharibika na mvua.
Yeah. Okay.
Baba alimtibia, alikuwa anajipu mguuni, akamtibia, alikuwa anatoka funza.
Mm.
Baba anamtibia, lakini baadaye anamkuta jalalani, baba anasikitika, anamchukua tena anarudi nyumbani, lakini baadaye alikuja akaondoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na mimi nikaanza kuwakirimu watu vile.
Ndio.
Nikawa nawapatia chipsi, pesa, wanaenda.
Mm.
Sasa ikaenda hivyo, baadaye nikaacha ile kazi ya chipsi, nikafanya kazi na jamaa dukani.
Ndio. Yeah.
Kazi nikaipenda kama ya kwangu, nikawa nachukua mzigo mjini napeleka kwenye duka lake, nalipwa mimi shilingi, ilikuwa nalipwa kama shilingi 10,000 na kitu hivi kipindi hicho.
Mm. Yeah. Mm.
Nikafika nikaiacha ile kazi. Nikaja nikapata kazi kiwanda cha Demon ambaye sasa hivi ni Alliance One.
Okay. Yeah.
Nikafanya kazi pale, nikawa nakimbiza toroli. Toroli, nachukua mabelo ya tumbaku nakimbiza kwenda kulisha kwenye mtambo.
Yeah.
Yale mabelo nikawa nakimbiza toroli, nakimbiza toroli mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mabosi wakanipenda sana.
Mm. Yeah.
Wakanikabidhi kikundi kama karani, nikawa tayari na wasimamia wale kile kikundi cha watu 6 wanapeleka mabelo juu, kupanga juu ya grade ya tumbaku.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo huo mwaka nilipopandishwa tu na mshahara ulipanda, na ndio mwaka huo nikaacha kazi nikarudi mtaani.
Mm. Mm.
Niliporudi mtaani
Okay. Mm. Kwa nini uliacha kazi?
kule nilisikia tu nimefika tu sehemu ni kama nikasikia kiu yangu ya kufanya kazi imeisha kule kiwandani.
Okay, sawa.
Nikaamua tu niache. Alafu kuna mazingira fulani pia ni kama yalinidisturb.
Okay. Mm.
Unajua ile kazi ilikuwa ngumu.
Yeah.
Ukiingia mle ndani huu mwili sio wa kwako. Ina maana umeanza kutumika.
Okay.
Hautaki kukaa, hautaki kusimama simama.
Hamna kupumzika.
Hakuna kupumzika. Na ukishaingia tu, yani kwenye fence tu hivi huu mwili sio wako.
Mm.
Na kitu kingine kilinikera, harufu ya tumbaku. Ni kali mno, ilikuwa yani ni kali mno.
Okay, sawa.
Tunafanya kwa sababu tu umevaa mask, lakini hata ile mask inapitisha, hizo barakoa inapitisha bado.
Eh, okay, sawa.
Unaona?
Aha.
Baadaye niliacha, nikarudi, nikafanya kazi na jamaa mmoja alikuwa ana mabucha ya nguruwe.
Mm. Mm.
Akaniajiri kwake, nikafanya kazi mwezi kama mitatu hivi.
Mm.
Nikapata uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nyama.
Mm.
Nikafungua bucha zangu.
Okay.
Nikaanza kuuza bucha zangu za nguruwe pale, nikatengeneza mwaka huo mmoja wa pili.
Mm. Yeah.
Nikajulikana hapa Morogoro sana, hata hapo TRA Morogoro watu walikuwa wanakuja kula kwangu, nilikuwa nafanyia magorofani huko Kionda.
Mm.
Wanakuja pale kwa sababu yule mama alikuwa anafanya kazi hapo.
Yeah.
Wanakuja wanapata pale mboga, wanarudi.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza vitu vizuri.
Okay.
Alafu nilikuwa napenda kuvaa smart. Na nilikuwa situmii uchawi kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Na navaa tu vizuri, natengeneza, fanya kazi yangu kwa ubora, kwamba kila mtu akija lazima ale aende akalete mwingine.
Yeah.
Ndivyo nilikuwa nimejiwekea.
Okay. Sawa.
Na alikuwa anatengeneza roast pamoja na nyama ya nguruwe, lakini ukuti mafuta. Na ndio watu walikuwa wanasema unafanyaje? Na alikuwa anaweza kutengeneza pilipili nzuri ambayo mpaka watu wanatamani kuja kujifunza.
Okay. Mm. Okay.
Hiyo pilipili. Kwa hiyo nikafanya, baadaye nikaingia kwenye hali ya kuimba imba kwenye mabendi, maana nilikuwa napenda kuimba, hata ile idea sasa ya kuimba ikawa inarudi kwenye mabendi live, naenda naimba, naimba, siku kuna bendi naomba na mimi nanipa mic, napanda naimba kopi, naimba.
Mm. Inarudi. Mm. Mm.
Basi kuna siku moja nilikuwa nikipanda kuimba tu, angayo ngayo ngayo angayo, wasikia watu banzima, ghafla wanaletea pesa.
Mm. Yeah. Wanashangilia. Eh.
Sasa nikapenda sana ile kipawa cha kuimba pia.
Mm.
Sasa baadaye nilikuwa na zile bucha huko nafanya kazi huko naenda kuimba jioni.
Eh. Mm.
Baadaye ikaendelea bucha ni za kwangu.
Bucha ni za kwako. Okay.
Nikaendelea hivyo nikawa napita kuimba. Sasa kuna jamaa mmoja rafiki yangu akanichukua, akawa kila siku asubuhi ikifika ananipigia simu ananiambia uje bwana.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna wakati yule bwana kule Mpanda aliniambia nisinywe pombe.
Yeah.
Nikakaa miaka mingi mpaka nikaapa nikasema mtu akiniona anakunywa pombe anipige mkuki.
Uh-huh.
Nikaapa mpaka nyumbani ni wanywaji wote wavutaji wa sigara, nikaapa mimi sitakunywa kwa sababu ya ile neno la ule ndugu.
Eh. Uh-huh.
Lakini baadaye ilifika nikaenda kwa huyu jamaa nilipokutana naye rafiki, akanifundisha kuanza kunywa kitu kimoja kuna kinywaji fulani inaitwa Baltika.
Mm. Mm. Yeah.
Lina Baltika, lina ladha kama ya bia hivi lakini halina kilevi.
Batika. Okay. Okay.
Nikaanza kunywa lile. Siku ya kwanza, siku ya pili nikanywa lile.
Mm.
Siku ya tatu akaniambia si unywe tu Safari.
Yeah.
Nikaanza kunywa Safari. Mahali na uchungu.
Okay.
Nikaanza kunywa Safari.
Mm.
Nikanywa Safari.
Mm.
Baada ya kunywa Safari ile nikaanza kunywa pombe. Yule jamaa tukaanza kutembea baa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Tunakunywa pombe.
Eh.
Sababu situmie langu, anatumia lake.
Okay.
Tunakunywa pombe. Baada ya siku ya siku
Mm.
nikajikuta Naanza kupata maono fulani hivi. Nilianza na ndoto. Kutoka kwenye hizi mambo ya pombe nikanywa, yani pombe nilikunywa mpaka nikarudi nyumbani, yani mke ananivua viatu. Ndo analala kitandani.
Okay. Huwezi kujivua.
Siwezi kujivua, yani ninalewa. Sana. Ndio ukienda 12 tunarudi saa 9. Siku ya siku ikatoka hiyo ya mambo ya pombe nikaendelea nayo kidogo kidogo, lakini baadaye sasa nikaanza kupata ndoto.
Okay.
Nilianza kuja ndoto moja inanisumbua, namuona nyoka mkubwa sana wa kijani. Kama wale wanaosema sijui ni cobra. Wale wana mabawa hivi.
Wa kijani? Okay.
Makubwa na kutoka mpaka wasema kama radi wana mlimi kama moto.
Okay.
Naona wale sasa kwa asili ile naona kwenye picha. Akaja akatua, anatua ziwani na ziwa lenyewe Tanganyika, anatua pap. Baada ya kutua paka ziwa linatikisika. Pa, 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 Mawimbi.
Mawimbi.
Alafu baadaye inatokea barabara ya vumbi. Pap, iliyonyoka. Imenyoka kweli.
Okay.
Yaani mpaka namuona kule mbali. Basi mimi natoka kwenye ile barabara naenda nikiwa kwenye ndoto ile. Naenda.
Unamfuata?
Namfuata.
Okay.
Nikienda kule mbele namuogopa. Nikimuogopa nikimkwepa ananifuata. Nikienda huko ananifuata. Naokota jiwe nikimpiga anakwepa. Nastuka. Pap. Nasema hii nini? Baadaye nikilala namuona simba mbele, simba nyuma.
Okay.
Ikaenda ikanisumbua hiyo ndoto. Zikanisumbua sana. Baadaye zikaja ishara.
Okay.
Kuna ishara tatu zilifuatia.
Sawa.
Kaka yangu ambaye namfuatia aliugua. Alikuwa kule Katavi.
Okay.
Alipougua akapiga simu aje huku tumsaidie. Basi akaja hapa Morogoro.
Yeah.
Alipokuja akakaa kwa shemeji yangu. Amekaa pale, lakini mimi naenda kumchukua wakati mwingine tunaenda kwenye matibabu kufuatilia vipimo na nini. Alikuwa amevimba kidogo kwenye tumbo hapa.
Okay.
Kama kipele hivi.
Ndio.
Basi baadaye tukaanza kupeleka kwenye mambo ya matibabu. Kwa sababu alikuwa anasafirisha ng'ombe kwa miguu kupeleka Kigoma.
Kwa mguu?
Kutoka Katavi.
Okay.
Mwese hapa.
Okay.
Siku 7. Mimi mwenyewe nishaenda siku 7. Siku ya kwanza mpaka ya 7 unafika Kigoma mjini Ujiji. Siku 7.
Kwa mguu.
Kwa mguu. Mimi nimeshaenda.
Ng'ombe wanakuwa wengi au wachache?
Wengi, mnachukua wengi kama 20, 10, naenda nao. Kwa hiyo sasa yule bwana alikuwa anafanya hizo kazi sana. Sasa kumbe akawa amepata kuvimba kwa ini.
Okay.
Sasa tukampeleka kwenye vipimo. Tukamfikisha hiyo hospitali ya watu wa University ya SUA.
Okay.
Kwa sababu watu wale ni watu wa kilimo, wanajua mambo ya utaratibu wa sumu za wanyama na nini, robo. Tukaenda pale. Siku moja tulipompeleka pale. Ile siku ilikuwa kakaangu amepoza sana, pole. Akasema mimi ndugu wangu nikipona naona malaria ndio inanitesa sana huko Morogoro, naona joto kali, mimi nikipona unirudishe tu nyumbani. Sasa ile siku alikuwa mpole sana, mpaka mimi mwenyewe nikamshangaa. Tushapima pale kipimo cha 50,000, tumemaliza. Tunarudi sasa hivi tuende kuchukua majibu tu.
Yeah.
Nikafika nyumbani kwangu. Nimekaa tu saa 3 usiku, shemeji akanipigia simu.
Okay.
Akaniambia, hebu naomba uje mara moja, kakako anaongea vitu ambavyo hatuvielewi. Anaongea maneno ya Kiarabu hivi.
Okay.
Na ni kitu ambacho sijawahi kusikia kutoka nimezaliwa kwamba anaweza kukiongea.
Okay.
Akawa anaongea yale maneno kama ya Kiarabu Arabu hivi, kama lugha ya Kiarabu anaongea. Amechanganyikiwa hivi. Tukamkamata. Tukamuingiza kwenye gari.
Okay.
Tukampeleka hospitali.
Yeah.
Kufika hospitali ya Mazimbu ambayo inahusika na wao jamaa wa chuo. Tukampeleka pale hospitali. Wakaanza kumcheki. Akawa ameenda ameng'ata meno.
Ali mwenyewe yani
Aling'ata meno, alipoteza ufahamu kabisa. Alipoteza ufahamu baada ya kufika pale hospitali, alikuwa amepoteza ufahamu.
Okay.
Akang'ata meno, wakamtibia pale, piga sindano, akuzinduka mpaka kesho yake. Mimi nikawa nimerudi nyumbani hiyo siku, akabaki na mtu mwingine. Siku ya pili yake alinitafuta.
Nani alikutafuta?
Dada yangu, yeye anamuuliza dada yangu sasa ndio alikuwa ameenda asubuhi. Kadogo yuko wapi? Akamwambia Kadogo alibaki nyumbani.
Ndio.
Akamwambia alikuwa na shida naye. Na shida naye gani? Akamwambia. Basi tena akakata kauli. Akang'ata meno. Dada akaniambia basi kwa sababu kaka yako alikutafuta, inabidi uende hospitali kuanzia leo usitoke, labda ana jambo la kufanyaje? Nakwambia. Sasa kuna kitu kimoja nilianza kukiwaza kwa yule kakaangu. Siku moja akaanza kuniambia, je, hapa Morogoro hakuna mganga kienyeji unipeleke? Mimi nikamwambia kaka, hapa Morogoro mimi sijawahi kuona mganga na sijawahi toka nije hapa kwenda kwa mganga na siamini kama hapa kuna mganga anaweza kuzidi kule ulikotoka wewe. Sababu kule ulikotoka nyumbani Huko Katavi Mwese, huko ndio chimbuko la uganga.
Mpanda. Katavi huko sio watu huko.
Sasa uje uniambia hapa Morogoro, mimi sijaamini.
Okay.
Sijawahi kwenda.
Yeah.
Nikatulia. Sasa siku ya akiwa pale hospitali kama siku ya tatu kulitokea hali fulani hivi ambayo ilileta tofauti.
Okay.
Akawa na nguruma kama ng'ombe. Sasa kulikuwa na watu wakubwa pale wakawaza hii nini? Ngoja tupige simu nyumbani.
Akapiga simu nyumbani kuulizia kinachoendelea, kuna nini.
Yeah.
Ndio wale watu wakakimbia wakaenda kwa mtemi ambaye sasa nitafika ndio alinipa timu mimi mganga.
Mm. Okay, sawa.
Wakaenda kwao. Kufika kule yule mtemi akamwambia, mmekuja hapa kuulizia mtoto wako, alienda mzee na kaka. Umekuja kuulizia habari za mtoto wako ambaye yuko hospitali Morogoro?
Yeah.
Sema ndio. Mtoto wako alichukua ng'ombe wa mtu.
Ah.
Alipomchukua yule ng'ombe alimshika na rafiki yake inavyoonekana.
Mm.
Yeye lakini ndio alikuwa mhusika, alimfunga kamba akamfunga kwenye shina la mti wa mianzi.
Okay.
Yule ng'ombe akafa, akaliwa na wanyama, kikabaki hiki kimefungwa kwenye kamba.
Kikabaki.
Hiki. Yule jamaa alipotafuta ng'ombe akakuta hiki, akachukua, akakipeleka kwa mtemi mwingine anaitwa Mwinamila.
Mm. Mm. Yeah.
Au ni watemi ambao tukisema watemi machifu ambao wenye wanajua utaalamu wa giza, yani mambo ya giza, sayansi ya giza wanaijua vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo akapeleka pale.
Mm.
Baba yule jamaa akasema ukimbie kule ukamwombe msamaha.
Mm. Okay.
Kwenda kwa yule mwenye ng'ombe akasema mimi nilienda kutafuta ng'ombe yangu.
Kakataa.
Akasema mimi nilienda kutafuta ng'ombe yangu. Aliyofanya ng'ombe yangu vile na yeye hivyo hivyo.
Okay.
Sababu wale jamaa walikuwa wanauza ng'ombe, wanapeleka za matajiri, kumbe na wenyewe wameshaingia kwenye tamaa.
Ah.
Sasa na niliposikia kwamba kakaangu amefanya vile, moyo wangu ukarudi nyuma, nikasema kaka, kwa nini amefanya hivi?
Mm. Eh.
Mimi kijijini kwangu nilikuwa napajua.
Yeah.
Ni sehemu ngumu ambayo ulikuwa ukinunua hata baskeli huwezi kukaa nayo kwa amani.
Okay.
Ukijenga nyumba ya bati ukae kwa amani.
Okay.
Ina maana kulikuwa na nguvu kubwa za giza, yani ulikuwa umetawala uchawi.
Mm.
Sasa kwa nini kaka amefanya hivi?
Yeah.
Mimi nikaanza kumlaumu na nikaondoa ile sasa kusikitika kwamba kwa nini, lakini nasikitika ile hali ya kusema shauri yake, kwa nini alifanya, si anajua kwenye nyumbani kwake palivyo kwamba kuiba pale ni marufuku na mtu kuiba pale unaweza ukafa muda wote kwa sababu ya uchawi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Baadaye
Mm.
ikaja siku ya Jumatano.
Mm.
Siku ya Jumatano yule kakangu kwanza kwa yule mzee walipofika kwa yule mzee aliyofanya yule akasema mimi mmechelewa.
Mm.
Mmechelewa, saizi hali imekuwa mbaya.
Okay.
Kweli kakangu ana hali mbaya. Ashang'ata meno siku ya ngapi hali.
Okay.
Ananguruma kama ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe unavyomjua ng'ombe. Ng'ombe, ng'ombe hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Eh.
Mateso pale pamevimba hata ukikandamiza kidole hakipenyi. Hapa.
Okay. Mm.
Pima vipimo vyote hakuna.
Okay.
Kilibaki kile cha sua tu.
Mm.
Tukarudi, mimi nikaenda kukaa naye pale hospitali. Nimekaa pale hospitali siku ya Jumatano.
Yeah.
Ilikuwa Jumapili akapata ufahamu.
Mm.
Akaniomba simu akaongea na mke wake.
Mm.
Akaniambia mimi nikipata nafuu nitarudi nyumbani.
Mm.
Nitamwomba mdogo wangu anirudishe. Nikamwambia sawa.
Mm.
Ijumaa ilipofika siku ya kwenda ilikuwa Jumapili, Jumatatu mpaka Jumatano akawa hawezi kusema. Alhamisi kufika siku kama ilikuwa ni Alhamisi no, kwenye Ijumaa
Mm.
nikawa pale hospitali,
Mm.
kauli hamna, hawezi kusema, hali nampa kwa mirija.
Mm. Mm.
Siku moja hiyo ilikuwa ni Ijumaa jioni,
Mm.
ghafla nilikuwa tumebaki pale na watu watatu.
Okay.
Wenyewe wakasema ngoja nikatafute nini chips mtaani, tafute chakula afu tutarudi ili na mimi niende tena.
Eh. Mm.
Basi nikiwa pale nesi, ilikuwa majira ya saa 2, nesi akaingia kwenda kumpiga sindano.
Eh.
Ilikuwa ni majira ya sindano.
Mm.
Alipompiga sindano, aisee yule kaka yangu alilalamika sana.
Mm. Mm.
Alilia. Akalia, nikaingia ndani ghafla nikakuta anatoka jasho nyingi.
Eh.
Nikatoa ngachifu yangu, namfuta jasho.
Mm. Mm.
Ile namfuta jasho, akawa nimeona shingo imepinda hivi. Yaani ilifanya tu hivi.
Eh.
Alipolia sana nikaona shingo imeenda hivi, akampoteza maisha.
Eh. Akawa amekufa.
Akawa amekufa.
Okay.
Kwa hiyo pale nikatoka nje nikalia sana.
Mm.
Wale jamaa wakaja nikamwambia nendeni ndani kakaangu hayupo. Nikiwa nalia sana na huzuni nyingi, nasikia wasa maumivu.
Yeah. Okay.
Kakaangu ameniacha, ndio alikuwa amenifuata na nilikuwa tunapendana.
Yeah.
Tena imekuwa hivi.
Mm.
Katafakari sana, wale ndugu wakaja wakawapigia nyumbani.
Mm.
Tukaandaa ule mwili tukaupeleka mochwari.
Mm.
Sasa kwenye zile biashara zangu nilikuwa nimeajiri pia.
Okay.
Nilikuwa na wafanyakazi wawili, wa kike na wa kiume.
Yeah.
Baada siku moja, baada ya ile tukio la kakaangu ameshamaliza, tumemzika, tumzika tu Morogoro, tukasafirisha mavazi na nini kupeleka nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya siku nikawa najiandaa.
Mm.
Nimekaa bado sijaenda kule.
Mm.
Napanga safari ili siku niende.
Mm.
Niko kazini kwangu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Kumbuka nilikuwa napenda kwenda kuimba kwenye Seben.
Yeah.
Na Seben ilikuwa inapigwa sehemu karibu sana na pale nilikuwa nafanyia biashara.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo yani nilitokea tu nikasema sitaenda.
Mm.
Ghafla sikwenda.
Mm.
Nikasema ngoja nifikie kazini. Nafika kazini namkuta mfanyakazi wangu amelala kwenye meza hivyo hakika.
Yeah.
Wewe, naam kaka. Mbona umelala? Amelala mpaka udenda mbaya kwenye meza.
Mhm.
Kameza, mbona unalala hivi? Kazi hamna? Anasema ndio kaka. Ananiambia afadhali kaka umekuja.
Mm.
Mimi nataka nikuage niende Nyumbani, ilikuwa karibu na Pasaka inayokuja kama hii Pasaka hii.
Okay.
Niende nyumbani wiki ijayo nikalie Pasaka nyumbani, yule mfanyakazi. Nikamwambia sawa. Alitoa na sababu. Sababu kaka Ezekiel yupo, mtakuwa naye hapa wawili, haina shida.
Yeah.
Kwa hiyo naomba sana mimi niende. Nikamwambia sawa. Basi ile siku mimi nikajisikia, sikusikia kwenda kwenye sebene tena siku ile. Nikaanza kutengeneza nyama pale jikoni. Huku natengeneza nyama, natengeneza nyama pale, naandaa nyama pale, niko naandaa. Wateja wanakuja wanafurahi, wanasema, fadhali tumekukuta wewe leo mwenyewe. Nafurahi sana utengenezee mwenyewe, tumekukumbuka muda mrefu, hatujala nyama unaweza kaanga mwenyewe kwa mkono wako. Basi mimi nikaanza kutengeneza nyama, nyama, nyama mpaka majira ya saa 2 jioni. Saa 2 jioni akatokea mteja. Nyama ikabaki kilo 1.
Okay.
Ndizi zikawa zimeisha. Sasa kwa sababu pale palikuwa na guest, yule mteja amefikia pale, natakiwa apate chakula alale.
Ndio.
Nikachukua shilingi 10,000 nikampatia yule dada alikuwa anaitwa Sofia. Sofia, naam. Chukua hii pesa, nenda ng'ambo kachukue chips. Sasa pale tulipo Dodoma Road pale. Sehemu moja panaitwa kwa Mkomola, ni maarufu sana hapo hapo Dodoma Road kwa Mkomola. Nikamwambia vuka nenda kachukue chips. Akavuka akaenda. Salama, tukaenda vizuri. Sasa mimi nikiwa nakaa anga ile roast jikoni. Ghafla akaja dada mmoja anauza pale bar. Akasema kaka Malinga. Hili ni jina ambalo nilipangwa Morogoro pia.
Okay,
Malinga alikuwa na uwezo wa kutafsiri tafsiri nyimbo za Lingala na nini. Ghafla akaniambia kaka Malinga. Sofia tayari. Sasa anakuja anarudi. Sofia tayari. Tayari nini?
Na Sofia ni nani?
Ndio mfanyakazi wangu.
Okay.
Sasa anakuja speed mpaka pale jikoni ananichungulia anasema kaka Malinga, Sofia tayari. Anarudi mbio. Akaja mara ya pili mara ya tatu ufahamu wake ndio kama ukafunguka, akaniambia kaka Malinga, Sofia amegongwa. Nikaachia vile vitu jikoni, nikaenda njiani nikamkuta Sofia amegongwa. Ametupwa pembeni ya barabara, kwenye lami pembeni. Naiona pikipiki imeanguka pale na madumu matatu. Wenye pikipiki hawapo. Nikamwangalia Sofia naona damu zinatoka huku, anahema kwa shida. Huku namwangalia ikaja taxi nyuma yangu. Ilipokuja taxi akaniuliza mgonjwa wa nani huyu? Nikamwambia ni wa kwangu. Akaniambia hebu mchukue twende kwenye taxi. Nikamchukua hapa. Nikaingia naye kwenye taxi. Pale siti za nyuma zile nikakaa.
Okay.
Madada wawili wakaenda kajibana pale mbele. Mimi nikakaa naye hapa. Ghafla yuko hapa, damu zinavuja, anapumua kwa shida. Moyoni nasema Mungu wangu, mimi nitasema nini mtoto wa watu huyu? Nitafanya nini mtoto wa watu huyu? Unaona? Moyoni nazungumza sasa, nasikia ile pumzi. Na yule mtoto tulikuwa tumepanga naye nyumba moja na mama yake mdogo tu peke yake ndo alikuwa mjini anafanya kazi hapa mjini.
Okay.
Sasa ghafla tumefika polisi. Polisi wakachukua taratibu za ule mtoto. Katupa RB. Kuja kumuona hivi, nasema kimbieni sana hospitali. Pale kufika pale polisi tayari ameshaacha kukata ile pumzi ya, alikuwa anaitwa ile pumzi ya kuvuta ile.
Ya moja moja
Amekata. Tukaenda hospitali. Moyoni nasikia kama huyu ashakufa, lakini na ujasiri ni mzima. Wakaleta kile kigari cha matairi.
Okay.
Wakamkalisha. Alikuwa na kimtandio, nikamfunika usoni damu zisionekane na macho. Nikamshika hivi, afu wale dada wananiuliza, "Je, Sofia ni mzima?" Mimi naambia Sofia ni mzima kabisa. Najitia moyo.
Okay.
Nimemshika kichwa hivi maana shingo yake tayari ni legevu, nimeishika hivi. Wakamsukuma, tukafika madaktari wakampeleka chumbani, kaniacha sebuleni. Wakamwangalia, wakaja akaniuliza swali moja. Huyu ni nani yako? Nikamwambia ni mfanyakazi wangu. Akaniambia, kaka, pole, mfanyakazi wako amefariki. Nilikuwa sikuwa machozi, lakini machozi yalikuja, nililia siku ile. Nikilia nasema nitasema nini kwa wazazi wa huyu mtu?
Okay.
Alikufa akiwa mikononi mwangu. Baadaye sauti moja ikaniambia, kwani ulimuua kwa upanga? Si ajali?
Okay.
Nikatiwa faraja. Kisha nikampigia kijana mmoja wa pikipiki, alikuwa ananichukua mara nyingi, nikamwambia naomba ukimbie sehemu ya kazi ya mama yule, mama yake mdogo na Sofia uniletee. Aje hospitali, Sofia ana hali mbaya. Sasa baada ya ile tukio nimemaliza, wameniambia amefariki. Nikatoka nje nikamwambia wale wadada ambao tulikuwa tunafanya nao kazi pamoja. Nikamwambia Sofia ni marehemu pale ndani. Kwa hiyo tunafanyaje? Manesi madaktari wakasema hapa huyu inabidi twende mochwari. Hamna jinsi. Hata kama mama yake hajafika tufanye utaratibu tumpeleke. Mimi kwa sijui jina la babake. Nikaandika jina langu pale. Nikaandika Sofia Malinga. Ile jina tena lilopangwa. Si tu ni upate mwili.
Yeah, sawa.
Nikaandika hivyo kila kitu. Mama akaja, nikakutana naye nje, akaniuliza vipi hali ya mtoto, nikamwambia tena, nilimjibu kwa urahisi sana. Sofia amefariki, hatupo naye tena. Alikuja na mchungaji mmoja nakumbuka Anglikana. Akamwambia Sofia hatunaye tena. Mama kalia sana. Kalia sana. Mchungaji akatutia moyo, akasema twende Nyumbani.
Okay.
Tukapange jinsi gani ya kuweza kusafirisha msiba uende nyumbani kijijini Gairo.
Yeah.
Tukapiga simu Gairo, kijijini huko Gairo. Sehemu moja panaitwa Msingisi huko, ukirudi maeneo fulani hivi tukapiga simu pale. Baadaye wakatueleza, wakatupa taarifa tu vizuri, wakasema kesho mjomba wake atakuja mapema. Mjomba alipofika akanishukuru kwa habari hata za kuhifadhi ule mwili. Hata nilivyoshughulikia sikuweza kuukimbia wala kuutupa.
Okay.
Akanishukuru, nikasema sawa. Basi ikasemekana tutafanyaje kuhusu habari za jeneza na nini.
Yeah.
Sasa nikawaza kuhusu jeneza, mimi nikasema nitatoa jeneza.
Yeah.
Mchungaji akasema na mimi nitachangia nauli fulani. Kisha nikaenda kwa wale wenzangu tunaofanya kazi za mabucha ya nguruwe.
Yeah.
Nikawapitia, wakasema watanisaidia.
Okay.
Nikamkuta dada mmoja alinisaidia sana, tukaenda nao mochwari, wakamsafisha. Na no, mochwari hatukumsafisha sisi bali tulilipa hela. Tukamsafisha, tukapata gari. Jeneza likawepo tayari, tukaweka mwili, tukasafiri kwenda Gairo.
Okay.
Kufika pale Gairo, tulifika kule kijijini wakazika. Walipozika mimi nilikuwa nimekaa pembeni nawaza tu kitatokea nini? Labda ilikuwa maneno tu ya faraja kwa mjomba. Tulipomaliza kuzika wakaja, akatuma mchungaji aliyomaliza mazishi, akasema akamuulize huyu ndugu ambaye alikuwa na mtoto wetu kazini, je, atahitaji kitu chochote tumrudishie? Kwa kweli alivyosema hivyo nilisikia machozi, nikamwambia sitahitaji chochote.
Pole sana mtumishi. Pole sana.